Katika sehemu ya mwisho tumeweza kutazama kuwa Kelvin na Loveness bado wana quarrels ndogo ndogo, na hii yote ni kwa sababu Kelvin kukasirika na aliweza kuumia sana na hakupenda kile kitendo cha Loveness kutokuja chumbani kwa Kelvin, kitu ambacho hakuweza kukipenda, na hiyo ndio sababu mojawapo iliyofanya aweze kumchukia, licha ya kwamba watu hawa ni wapenzi na ni wachumba tu, si wapenzi, ni wachumba tu, ila bado hawajalazimisha uchumba wao ujulikane uwe rasmi kabisa kama wanandoa. Sasa kitendo hicho kinamfanya Loveness asielekee chumbani kwa Kelvin, na sijui kwa nini inawezekanaje, lakini Loveness yeye yupo busy sana na mamake, na inaonekana analichukulia hili jambo la kutokuwa rasmi kama mke wake kutokuingia chumbani kwake. Kwa hivyo ndio sababu kubwa, lakini jambo hilo linampa Kelvin wakati mgumu sana. Tumeweza kutazama mara nyingi sana Kelvin amekuwa ni mtu ambaye anachukia sana jambo hilo, na jambo hilo linamfanya yeye aweze kumchukia Loveness na tena mbele hata ya mamake mzazi. Sasa hivi kwamba anamchukia, na kwa sababu kubwa ni kwa nini hataki kuja chumbani kwake. Loveness hataki kwenda chumbani kwa Kelvin licha ya Kelvin amemmisi sana, lakini Loveness hataki kwenda chumbani kwake. Je, unafikiri kwamba Kelvin anafanya jambo sahihi kwa upande wako wewe? Ni ukaribishe moja kwa moja katika hatua ya 71. Sasa hatua hiyo utapata nafasi ya kuweza kuitazama baada ya maelezo yangu hapa. Cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baadaye usije ukanilaumu kwamba haujaiona episode ya 71 wakati haujabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu kisha uweze kunisikiliza, then mwisho wa video hii itapostiwa hatua ya 71. Ila cha msingi ni kwamba hakikisha tu uwe umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kutujuza maoni yako. Je, ni kwamba Kelvin yupo sahihi kwa kile kitu ambacho yeye anakiwaza kwamba Loveness amekataa kwenda chumbani kwake kwa sababu hawajaoana. Loveness anasema sio mke sahihi, kwa hivyo hawezi akaingia chumbani. Lakini Kelvin yeye anaona kwamba ni wakati mgumu, kwa sababu anaona kwamba ni kitu ambacho yeye hakipendi, anachukizwa nacho. Umeona? Je, maoni yako ni yapi? Je, tusubirie kwamba Kelvin avumilie au afanye maamuzi mengine yote yale? Ndosha maoni yako hapo chini. Hivi je, kuna uwezekano kwamba dondosha maoni yako hapo. Je, ni kweli hiki kitu au kwamba wafanye kwamba wajaribu kwanza au waweze kusubiria hadi hapo mambo yatakapokuwa rasmi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, kwa wewe unaonaje, ni kitu gani ambacho unapata kukiona ambacho jambo hilo utapata nafasi ya kuweza kulitazama kilichotokea, ambapo jambo hilo ambalo limeweza kupelekea sasa Kelvin aweze kumchukia Loveness. Dondosha maoni hapo chini uweze kunijuza, je, ni kweli kuhusiana na hiki kitu ambacho Kelvin anakifanya? Basi lakini pia usisahau kuwa kuhusiana na Dennis ambaye ana strive na kupambana kuhakikisha kwamba anatamani kweli kweli aweze kumuona Kelvin akishuka chini na akidondosha kampuni au taasisi ili kwamba yeye Kelvin aweze kuibuka tena. Sasa lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba Kelvin ameweza kutambua kwamba Dennis si mtu mzuri kweli kweli, licha ya kwamba Dennis amekuwa ni mtu ambaye wanafanya kazi au taasisi moja, lakini mpaka sasa hivi Dennis ameonyesha kuwa kwamba ni mtu wa karibu sana kwa wote, na amejaribu kumtransform au kumbadilisha Kelvin kusudi aweze kuwa mpambe wake. Sababu hiyo imeweza kusababisha kwamba kutokana na udhaifu wale wote waliokuwa nao, Dennis kufahamu udhaifu wake, basi ameweza kutumia udhaifu huo kuweza kufanya Aweze kuwa upande wake. Kwa hivyo lengo lake kubwa ni kuweza kupata taarifa zote, lakini uzuri ni kwamba Kelvin ukijaribu kumtazama ni kwamba ameweza kufahamu kwamba Hoti sio mtu mzuri na inawezekana ni mpelelezi wa Lati, na kama Lati alimwamini basi kuna uwezekano kwamba Dennis na yeye akawa ni miongoni pia mwa namna ile ile ya kuweza kumfahamu. Kwa hivyo Dennis pamoja na Mboni wameweza kumtilia mashaka Hoti kwamba kuna uwezekano sio mtu mzuri. Basi haya yote yapo katika sehemu ambayo inafuata sasa hivi. Kama ulikuwa unanisikiliza mwanzo hadi mwisho, bonyeza neno subscribe alafu kisha uweze kuipata hatua inayofuata, hatua ya 71.